Okay, aina noma. Tumeona pia kuna mkeka ambao umeuandika mrefu sana leo kuhusiana na Rostam. Kuna kitu kikubwa ambacho umekizungumza pale.
Rostam kabisa,
Okay, ni kitu gani ambacho umekiona kwa Rostam?
warudishe muunganiko wao. Ulikuwa una chemistry fulani ambayo tulikuwa tunapata test ya Bongo Flava. Leo hii ukisikiza Bongo Flava nyingi, ukimtoa Harmonize, King Kiba, hakuna mwingine anaimba mziki wa kurap. Mwashaipata. Kwa wa kurap hatuna, tunao na waimbaji lakini wanaorap hapa hatuna. Kwa watu kama Rostam walikuwa wamekuja na jambo, idea yao nzuri sana. Najua njaa na umaskini umefanya mpaka wa separate. Yule mwingine kaenda kule kajilipua, anashindwa kurudi, visa muda umefika, anashindwa kurudi. Kwa hiyo ni bora ajue afanye namna aweze kurudi, waendelee kufanya muziki wa Bongo Flava. Waliweza kushika kwenye upande wa rap. Kwa hiyo ndio maana nimemwambia mtu kama Stamina anaendelea kwa Morogoro, atoke Morogoro aje mjini. Ndio maana ajipati aje mjini. Yule Rostam, yule na Roma naye atoke kule arudi huku, wafanye muziki. Walikuwa wanafanya kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo nimehemewa na nimependa nyimbo yao, ndio maana nikaamua kuambia ukweli na kuwasifia.
Haina shaka. Expensive life.
Maisha ghali nimewahi kuishi duniani toka tumepata uhuru, ndio mtu maarufu ambaye anaishi maisha ghali mimi hapa pekee, hakuna mwingine.
Kwa nini?
Expensive of course, mimi ni tajiri sasa hivi. Alhamdulillah, Mungu amenipa kipato. Unaona maisha yangu yalivyo, nimejipata.
Sure.
Nipo kama hivi, ndege nyingi sasa hivi, mataifa kibao. Ni sehemu ya maisha tu ndugu yangu. Kwa hiyo unatakiwa ujitafute, ujipate. Mimi nishakuwa tajiri.
Kuna swala la uchawa ambalo umezungumza hapa na wanafunzi.
Mimi ni chawa kweli, ni chawa kweli, sio chawa masiara. Wewe endelea kuniita chawa, kunguni, jina lolote. Mimi as long nikiangalia akaunti yangu nina milioni 100, milioni 50, kwangu haunisumbui. Mimi nawaendesha machawa wengine, ndio maana wanapata fursa. Kupitia mimi ndio wanapata fursa.
Okay.
Kwa mimi ni I'm leading this game. Mimi ndio nilokuja na utaratibu. Wengine sasa hivi wanasafiri, asubirie mimi naongea tajiri.
Vipi kuhusu Baba Levo?
Sasa unaongea watu wasiosoma machawa hao. Mimi zungumza na wasomi wenzangu.
Kati hapa ameshinda mamilioni ya pesa.
Maelezo kwake hata yeye anaweza nikakupa upige nazo picha. Njoo nikupe.
Kwa nipiga nazo picha.
Sasa unauliza tarabu pepo. She njoo mimi nikutolee benki upige nazo picha.
Baba milioni 100.
Nakupa, unapiga nazo picha, una enjoy, unarudisha kwangu. Kwa ni sehemu ya maisha.
Ameanza ujenzi hivi karibuni.
Sasa mimi unauliza swala la ujenzi, mimi nishavuka miaka iliyopita. Mimi sasa natengeneza apartment for business. Tarehe 1, tarehe 5 mwezi wa kwanza nazindua apartment for the business.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.